Nimekuja mpaka Mwananyamala, mtaa maarufu kama Bomba la Bure. Wengine wanapaita Lagos, wengine wanapaita mtaa Kazamoyo, mtaa mashuhuri na una majina mengi sana. Nilishawahi kujaga, ila sasa hivi nimekuja kivingine kabisa. Nataka kuzungumza na ndugu zangu waniambie katika mwaka kuna malengo fulani hivi umeyapanga, lakini je, wao kama wao ndani ya yale malengo au kati ya yale malengo ambayo waliyapanga katika mwaka huu 2024, je, kuna ambayo wametimiza kidogo au kuna yale ambayo walikuwa wanayaanza au wametimiza kabisa malengo yote? Maana unaambiwa unapoanza Januari tunakuwa na mpango kazi. Bwana, mimi natamani mwaka huu nifanye 1 2 3. Je, yamefanyika? Karibu Mgundini nikuhudumie, nikiwa kama mhandisi Kamshange sitakuangusha. Katika yale malengo ambayo uliyapanga toka Januari imeanza 2024, umefikia hata robo ya yale uliyotamani kuyafanya mwaka huu?
Nashukuru kwa kuniuliza swali lako. Sema hili bonde.
Ndio.
Bonde lina wanga hili. Bonde lina wanga hili. Wachawi wamejaa huku, hata ufanye nini ufanikiwe. Umenielewa vizuri?
Wanataka mfanane.
Hata ufanye nini ufanikiwi. Kama hujakuwa mchawi ndio kwa waganga, sasa kuna waganga.
Afu hiyo swala nitakwambia, tutaongelea. Kuna mtu juzi kaniambia hivi, hakuna waganga, waganga walikuwa zamani. Tuendelee. Kwa nini watu wanapanga malengo lakini hawatoboi? Hawafikii malengo hata robo katika mwaka. Mtu mwaka unavyoanza mpaka unavyoisha yuko vile vile, hajabadilisha kochi, hajabadilisha kitu chochote zaidi ya vijora vya shughuli.
Ah, vijana si ndio kazi yetu. Kwa sababu unakuwa unalogwa. Wewe ukipata 6,500 kwenye kijora cha shughuli ya mwenzio. Nguo yako ni shughuli, wewe kuna sasa hivi mashule kwenye maukumbi. So kijora ndio kwenye ukumbini.
Hamna.
Kijora na vile ukumbini.
Sio kweli.
Kwenye ukumbi za Kikristo kuna mtu anavaa kijola? Hakuna.
Hata za Kiislamu zenyewe siku zote wanavaa pambe.
Hakuna, wanavaa pambe, lakini hapa hakuna. Mwambie mtu avae nguo hapa ya kusema maana zaidi ya kijola. Haya maisha.
Au nipite nyumba kwa nyumba niombe toeni nguo zenu niziangalie za thamani.
Nenda. Kuna mtu atakutolea nguo ya samani hapa zaidi ya vijola?
Haichekeshi.
Wamejaza makabati haya.
Haichekeshi.
Wamejaza makabati vijola. Kama na vijola 200, 300.
Huo ndio ufahari.
Hayo maisha.
Huo ndio ufahari.
Si ndio ufahari wetu? Tunalogwa huku kuna wachawi.
Kwa hiyo ili uwe umefanya malengo, malengo yako ni kabati lina vijora vingapi?
300.
Asante. Wewe kabati lako lina vijora vingapi?
200.
Kia Mungu. Hivyo vijora 200 ni za shughuli. Yaani hizo shughuli tu kwa mwaka shughuli 800 kwa mwaka shughuli buku.
Vijola. 40 shughuli, msiba shughuli, sijui nini shughuli, utakosa kuona vijola 200.
Hebu naomba urudie, umesemaje?
Hajanielewa tena huyo.
Ulikomwongelea huku wasikie watazamaji ndio waje kusikia. 40 shughuli.
40 shughuli, msiba shughuli, si nini shughuli, vijola. Utakuwa na nguo samani wewe.
Huna. Na ile kabati litaja nini zaidi ya vijora?
Lundo hili.
300.
Matokeo yake tunauza. Tukiwa tuna shida hela tunaanza kuuza 2000 2,000, 3,000 3,000.
Vijora vyako mwenyewe.
6,500.
Sasa nauza nani? Sina nauza mwenyewe nipate hela. Vimejaa kabatini vichanike.
Au viluke kabati viliwe na panya.
Kama ulikuwepo ndugu yangu.
Kwa hiyo sawa, kinachofanya pia baadhi ya watu katika maeneo mtaa huu wasiendelee ni ile mambo ya kurudishana nyuma kwa sababu ya mambo fulani wenyewe ya usiku yale.
Wachawi huko wamejaa. Na ndio maana hatutoki. Na ndio maana hatutoki.
Pole. Mtoboi.
Tunatoboaje sasa?
Kwa kweli. Lakini watu wanakuwa na malengo yao, watu wanatamani kupiga hatua. Lakini wanaona ukuta. Mtu anamrudisha, anamvuta mtu.
Wewe usiku unamkuta paka analia chumbani nje kwako, ngwa ngwa ngwa. Unatokaje kimfano?
Lakini sipaka tu.
Paka analia kama mtu. Kutoka nje unampiga jua anarudi pale pale mlangoni kwako, unatokaje? Unasema huyu paka au binadamu huyu.
Kitu gani kinakukera huku kwenye hii mitaa?
Matusi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwanza kabla hujaendelea, matusi na maana kwamba watu wanatukana tu ovyo ovyo?
Yaani watu wakila mama matusi. Hatuna la mama. Hamna mdogo, hamna mkubwa. Hamna kijana, hamna mdogo. Umeelewa? Watoto hawana adabu sasa hivi wamekuwa tumeelewa wenyewe. Lakini unaweza kutukanwa mpaka wanasema mimi namzaa wima.
Na mtoto uliyemlea.
Lakini matusi sio mazuri katika jamii. Na kwanza hayapendezi. Sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Umeelewa? Sio mtu anakuja pale anatukana mazuri hayo. Una heshima gani unakuwa? Ukiwaambia hayo maisha.
Sio maisha. Hivi nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Kuna ile hali ya kwamba wewe ukinikataza mimi, usifanye hivyo, mama yangu anakuja kukuvaa wewe kwamba umemfanya mwanangu hivyo. Yaani unaweza kumkanya mtoto wa mwenzako? Na mamake akaona kawaida kwamba hii ni sawa, huyu kamkanya mwanangu.
Nashukuru kwa neno lako, nimetoka polisi sasa hivi mimi Juma. Narudi muda si mrefu. Nimetukanwa matusi na nimekuja kuchukua na polisi.
Kutukana utukana wewe na polisi mje kuchukua wewe.
Mama mzazi kaenda kunishtaki mimi, kaniambia twende, nikajua labda tunaenda kuelewana. Na tukana mama kanipeleka polisi. Yaani nimerudi kama dakika 5. Hayo maisha. Mtoto kila siku matusi, matusi, haya maisha. Wewe umezaa, mimi kila mtu kazaa, usitete mtoto wako. Leo mtu anitukane mimi matusi. Wewe unakubali?
Sio kweli.
Huwezi kukubali, lakini mama akitukana mwanae, yeho, oho, oho, hayo maisha. Tutakuja kuuana.
Ndio tunapoelekea.
Tutakuja kuuana ili bonde la kwetu. Afu wametukuta. Sio maisha hayo. Umeelewa? Inatakia heshima ifuate mkondo wake. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa.
Alafu kumekuwa na wimbi kubwa la vijana wa makamu au watoto wadogo siku hizi. Sijui kwenye swala zima katika ukuaji wakati wanalelewa, lakini imekuwa mtu, kwa mfano wewe hujanizaa wala sio ndugu yangu, lakini una umri mamangu. Sio kama miaka zamani, ile heshima inakuwa kama si feel wewe kama mamangu. Hivi hiyo inatokana na nini? Ndio hayo malezi unayosema.
Adabu mbaya kwa mzazi. Unapomlea mtoto wako, mlee, mwambie yule pale mamako, yule dada yako, yule mheshimu. Unapomlea mtoto wako kipumbavu, kila mtu anamdharau. Umeelewa vizuri? Kila mtu atamdharau. Unamwona yule pale Naima Dilunga? Unamwona? Ana mtoto wake ananiamkia kila siku siku na mchana, hajanivunjia heshima hata siku moja, lakini watoto hapa hawana adabu. Haya sio maisha.
Kabisa. Tufanyeje sasa? Hebu tushauriane kabla sijaenda kwenye swali lingine, tufanyeje?
Naomba serikali ishike mkondo wake. Watoto wasio na adabu wote wapeleke jela. Wasio na adabu, mtoto anafunzwa na mama
Na jamii pia.
na jamii.
Sababu jamii ndio hiyo tuzunguka.
Asofunzwa na mama anafunzwa na ulimwengu. Ndio maisha yanavyokwenda, mtoto anakuwa na adabu. Mimi na mwanangu na sasa hivi hayupo, hajamtukana mtoto wa mtu hata mama mtu hata siku moja. Kwa nini mimi natukana matusi kila siku? Unakuwa mtu unachoka, ukimpeleka mtoto wa mtu polisi, mama zao ehe ehe ehe, wewe umezaa, mimi nimenyuka. Kila mtu amezaa. Sio maisha tunaenda nayo. Au unasemaje?
Kwa kweli mimi mwenyewe nimeona, nimezunguka mitaa mingi, nimeona kuwa watoto hawawezi kukanywa na jirani. Yaani kama mamake hajamkanya, jirani hana nguvu ya kumkanya mtoto. Jirani akimkanya mtoto, mamake anakasirika na kuja juu. Yaani nyinyi ndio ambao mnalea watoto, ndio maana naambia mtoto analelewa na wazazi wake pamoja na jamii. Wewe ukiona wewe unafanya ubaya utamkataza, lakini siku hizi ukimkataza mtoto mwenzako usifanye hivi, mama yake anaona kama umempiga au umemfanyia kitu kibaya.
Umemuonea.
Nimeiona hiyo.
Sasa haya sio maisha. Haya sio nini?
Maisha.
Maisha, heshima ifuate mkondo wake.
Sawa. Basi nikushukuru mamangu kipenzi. Pole pia, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, lakini hilo swala lako la kuwapa watu maadili wewe usichoke, wakupeleke polisi, wakupeleke, lakini mtoto akikukwaza kisha unamnyoosha kwenye mstari. Maana sifunza mamaye ulimwengu, ulimwengu ndio nyinyi ndugu zetu wa nje, majirani, ndugu jamaa na marafiki, ndio ulimwengu wenyewe huo.
Na si watu wazima.
Sawa. Jamani, mada nadhani mmeisikia tulikuwa tunaizungumzia hapa. Swala zima la kupanga malengo katika mwaka, tunaenda mwisho wa mwaka, Mwenyezi Mungu akitupa kibali cha kwenda mwakani, lakini je, mwaka huu tulioyapanga tumeyatimiza hata robo?
Tubadilike.
Pia kubadilika na husika.
Hey.
Sawa. Mimi naitwa Mhandisi Kamshange. Mimi ndo mhandisi pekee nayekusogezea mitaa, uhalisia wa mitaa yetu Clouds TV. Lakini siko peke yangu, kazi sijaifanya peke yangu. Nyuma ya kamera yuko Mercy. Asante sana ndugu yangu, maana naona una sweat unajifuta, una sweat unajifuta. Asante JB, Arnold Kazumba huko studio. Asante na Jose mwana hapa. Nawashukuru sana ndugu zangu mnaotuangalia. Marudio Alhamisi saa 7 mchana ndo marudio ya Mgundi. Lakini bila kusahau mnaweza mkaja Instagram, naitwa Kamshange_TZ. Bye bye.